Sana. Karibu sana Walter.
Asante sana.
Tumemwona jana Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akizindua matanki ya mafuta kule Kigamboni. Hii inatusaidia vipi? Maana yake nini? Au tutakiwa tumeshafanya miaka 10 iliyopita pengine?
Ukweli ni kwamba ni jambo ambalo lingetakiwa limefanyika kipindi kirefu sana kwa sababu mojawapo ya kitu ambacho ni muhimu kwa taifa lolote lile ni kuhakikisha kwanza ana uhakika wa mafuta hata pale ambapo majanga yanakuwa yanatokea. Lakini jambo la pili tunasema ni ile akiba ya dhahabu, gold reserve. Na wakati mwingine kwenye mataifa ambayo tunanunua sana bidhaa kutoka nje ni kuwa pia na akiba ya fedha za kigeni. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni muhimu kwa nchi kuwa nayo. Kwa hiyo kama unakumbuka kuna wakati tulipita kwenye kipindi kigumu sana kwenye mambo ya mafuta na ikapelekwa hoja bungeni wakati ule waziri wa mafuta wa nishati akiwa ni January Makamba. Na mojawapo ya maazimio ilikuwa ni kwamba sasa tuende kuwa na akiba ya mafuta, lakini vile vile tuweze kuwa na akaunti ambayo itakuwa inaweka fedha kwa ajili ya kununua mafuta. Ni baadhi ya mambo ambayo yalikuwepo. Sasa ukiangalia hili ndilo ambalo linaanza kutekelezeka hivi sasa. Japokuwa linaanza kutekelezeka katika wakati ambao ni mgumu kulingana na kile ambacho kinaendelea duniani. Kwa hiyo tunaweza tukawa na tukachimba visima vya namna hiyo, lakini kuanza kuvitumia ikawa bado tutaendelea kusubiria tuweze kupata muda mzuri zaidi wa kuweza kuhakikisha kwamba tunapata mafuta katika bei ambayo ni rafiki zaidi. Hivi sasa huwezi kuyapata hayo mafuta kutokana na kile ambacho kinaendelea.
Kimetokea.
Lakini kuhusiana na mambo ya akaunti ile mimi sijui amefikia wapi. Lakini hiki ambacho kimefanyika, hata kama tumefanya kwa kuchelewa, lakini kina umuhimu wake. Kwa sababu ni afadhali kuwa na kidogo kuliko kutokuwa nacho kabisa. Kwa hiyo hii kuwa na hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekizindua ni muhimu kwa sababu kitatufaa hapo baadaye.
Kwa hiyo maana yake kwamba mafuta yatakuwa yanakuja yanawekwa yanakaa pale kama akiba tu, huku mafuta tukiendelea kutumia, siku tukipata upungufu ndo tunaenda kuyachukua yale.
Kwa jinsi nilivyoelewa ni kwamba hayatakuwa yanakaa moja kwa moja. Kwa sababu ukiangalia ni kwamba wameoanisha visima vile pamoja na bandari ya Dar es Salaam. Ukiangalia wanasema kwamba wanaokoa muda wa meli kukaa pale bandarini kutoka siku 22 mpaka siku 7. Kwa hiyo maana yake ni kwamba badala ya kuwa tunasubiria kwenda kupakilizia pale, maana yake kwamba yanaingizwa kwa moja kwa moja kisimani. Kwa hiyo ina maana kwamba atatengeneza tu utaratibu mzuri kwamba hata kama yakitoka lakini yawepo mafuta. Kwa hiyo bado unaweza kuona kwamba bado tuna haja ya kuweza kuendelea kufikiria zaidi kwamba ni kwa namna gani ambayo tunaweza tukapata kuchimba visima ambavyo vitakuwepo, kwamba vitakuwa na mafuta muda wote. Yaani sio kwamba mafuta yanawekwa alafu baadaye yanapakilizwa tena yanaenda sehemu nyingine. Hiyo ndio ambayo tunaweza kusema kwamba sasa hiyo ndio akiba yetu ya mafuta. Lakini ile ukiangalia inaenda kurahisisha na kuweka ufanisi mkubwa zaidi kwenye bandari ya Dar es Salaam.
Kupunguza foleni ile na muda wa kusubiri.
Yes, yes.
Kutoka siku 20 mpaka siku 7 sio mchezo.
Mpaka siku 7, siku 5. Kwa hiyo ile unaweza kuona kwamba ni kazi kubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba uhakika wa mafuta, kwa sababu wakati mwingine kulikuwa na ucheleweshwaji wa kuagiza mafuta kutokana na hiyo foleni, kwamba kama haya yaliyopo hayajaondoka, maana yake ni kwamba ukileta mengine itakuwa ni gharama nyingine, kwa sababu meli itakapoendelea kusubiri pale, maana yake ni kwamba ni gharama inaendelea kuongezeka.
Kabisa kabisa.
Yes.
Kwa foleni tunayoiona inaweza kapungua sana baharini ya meli zile za mafuta.
Yes, inaweza ikapungua sana kwa sababu mtu anakuwa na uhakika kwamba meli imefika, anaenda anashusha siku 7, siku ngapi meli hamna pale. Maana yake ni kwamba huo ni urahisi. Na maana kwamba wale wanaopakilizia pia wanapata eneo la urahisi wa kuweza kuyachukulia mafuta hayo na kupeleka sehemu ambayo wanataka kwenda.
Kabisa.
Yes.
Na umezungumzia kwamba matenki haya wameweka jiwe la msingi la kwanza ujenzi katika kipindi kigumu sana. Miamba duniani huko inarushiana ngumi. Sisi tutaathirika kiasi gani? Naona mafuta yameacha kupita pale katikati.
Yes. Ni ukweli kwamba sisi tutaathirika kwa kiwango kikubwa, hasa ukitegemea kwamba sisi hatuchimbi mafuta. Mafuta yote tunaagiza kutoka nje. Na ukiangalia kwa mfano mafuta hapa Tanzania yanatumika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano sekta ya usafirishaji tu yenyewe, Salim, ni kwamba tunatumia 60% ya mafuta yote yanayoingia yanaingia kwenye sekta ya usafirishaji. 60%. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba malori, sijui transit yote, treni na kadhalika, vyote hivyo ni mafuta ambayo yanatoka nje. Kwa hiyo ina maana kwamba kama gharama ya mafuta ikiongezeka, maana yake ni kwamba kila kitu huku kitaongezeka. Na ukija kuangalia ni kwamba mafuta tunayoagiza nje 29% Yanatumika kwa ajili ya viwanda pamoja na kilimo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba zile sekta msingi kwenye uchumi zinaguswa moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana kwamba kama mafuta yakiongezeka, ina maana kwamba gharama kwa mfano za usafirishaji kwenye ndege zitaongezeka, kwenye mabasi, kwenye malori, kote huko ina maana kwamba gharama itaongezeka. Lakini vile vile hata kwenye utalii huku, kwa sababu kumbuke kuna maeneo, tuna zile ndege za utalii zile ndogo ndogo zile, ina maana kwamba hata kuzikodisha zile inakuwa gharama na yenyewe inafanya nini? Inaongezeka.
Inaongezeka.
Kwa hiyo ina maana kama gharama hizi zitaongezeka, zinaongezeka, lakini hapo hapo kipato cha mtu ni kile kile. Yaani mshahara wake ni ule ule. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kujifunga mkanda hapo. Kwa maana ya kwamba lazima uweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya na kingine ambacho huwezi kufanya. Kwa hiyo tunaombea Mungu kwamba haya mambo yaweze kuisha kwa haraka. Lakini ukija kuangalia ni kwamba mafuta, ukija kuangalia ili eneo mafuta haya haiishi tu kwenye mafuta, kwa sababu hata bidhaa nyingine zinapata wakati mgumu kupenyeza na kuweza kuja huku kwetu. Kwa hiyo ina maana meli pamoja na ndege nyingine hazisafiri kuja huku. Kwa hiyo ndio unaona kwamba kwa mfano kwenye sekta ya uwekezaji hata na yenyewe inaathirika kwa kiwango kikubwa, kati ya asilimia 10 mpaka 15. Kwa sababu hakuna mwekezaji anaweza kusafiri hivi sasa. Hakuna mwekezaji anaweza kuhamisha mtaji wake kupeleka sehemu nyingine wakati ingali hali ya uchumi au hali ya kimataifa iko. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni eneo ambalo ni muhimu sasa. Sasa ukija kuangalia kwamba treni meli nyingi hazipiti hapo kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Lakini vile vile hata ikitokea kwamba kuna namna ambavyo meli hizo zinaweza zikafika, lazima ujue kabisa kwamba gharama itaongezeka. Kwa sababu ukumbuke gharama kwa mfano ya bima ya bidhaa pamoja na meli lazima itaongezeka kutokana na riski kubwa ambayo ipo hivi sasa kwamba meli hiyo inaweza ikalipuliwa, inaweza ikazamishwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima awe na aweke bima kubwa ili kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye safe side. Na hiyo gharama yote hiyo anakuja kuilipa mlaji wa mwisho. Kwa hiyo hiyo ndio shida ambayo itakuwepo hivi sasa.
Mlaji wa mwisho kabisa. Trump amesema vita hivi ni vya wiki 3, 4 au 5. Lakini hata kama kweli vitamalizika ndani ya wiki hizo, sisi na maana mwaka mzima tutaugua.
Of course tutapata shida kwa sababu ukiangalia kwa mfano hivi sasa tunavyozungumza, zile nchi ambazo tunachukua mafuta kwa mfano Saudi Arabia, Qatar, huko kote huko, unaweza kuona hivi sasa hawazalishi kabisa mafuta. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watakapokuja kufungulia ni kwamba kutakuwa na uhitaji mkubwa sana wa mafuta. Kwa hiyo ina maana kwamba na yeye ukumbuke hajazalisha. Kwa hiyo kutokana na kwamba kwenye soko kutakuwa na kung'ang'ania kupata mafuta, atauza kwa gharama kubwa ili aweze kufix ile hasara ambayo ameipata kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Kwa hiyo hata kama vita ikiisha, bado madhara yake tutaendelea kuyaona. Sasa na kwa nchi ambazo tunaagiza mafuta kwa ajili ya kutumia, ndio moja kwa moja tunapata kuathirika na hii kadhia ambayo tunaiona hivi sasa. Yes.
Hatari sana. Na kwa hiyo sasa hivi kujiandaa tunatakiwa tufanye nini?
Ninasema kipindi hiki ni kipindi ambacho tunapaswa kujifunga mkanda. Kuna kujifunga mkanda alafu kuna kujifunga mkanda sana. Ni kipindi cha kujifunga mkanda sana kwa sababu ukiangalia tuna changamoto ambazo tunapitia hivi sasa. Ukumbuke kuna swala la misaada mbalimbali hivi sasa haingii nchini. Sasa linakuja tena na hili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bongo zinaumia vya kutosha kuhakikisha kwamba nchi tunavukaje kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunabidi kujinyima. Yaani lazima tuweze kuona kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukausaidia uchumi wetu usije ukaporomoka kabisa. Inawezekana tukafanya mambo mbalimbali. Ikiwa kwa mfano kuepuka gharama ambazo sio za lazima. Kama ni mikutano hakuna haja kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam, tufanyie pale pale Dodoma. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo inabidi tuvifanye ili kuhakikisha kwamba ili jambo halituumizi sana, lakini lazima tuforecast, tuone kwamba huko mbeleni ni nini zaidi tuweze kufanya kuweza kuondokana na hiki kitu. Kuna kujisahau kwamba baada ya hili jambo likishaisha kuna namna fulani hivi watu tunajisahau. Tunasema limeshaisha hili, litakuja tena baada ya miaka 10 15, lakini unaona matukio yanavyosogeleana. Sasa lazima uweze kuona kwamba rasilimali ulizonazo kama taifa unazitumia to the maximum, unazitumia kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano tuseme hivi sasa tuna gesi, lazima uweze kuona kwamba ni namna gani ya kuhakikisha kwamba hata kama tunapokuwa na upungufu wa mafuta, gesi hii inatusaidia kwa kiwango gani. Kwa hiyo ni wakati wa kuweza kuangalia kwamba Rasilimali hii unaitumia vipi kwa ajili ya kesho na kesho kutwa, pale ambapo mambo duniani huko yanakwama. Na hiyo ndio ambayo inaweza kukuweka kwenye upande ambao ni salama zaidi. Lakini vile vile lazima tuweze kuona tuendelee kuharakisha mchakato wa kuendelea kuwa na hifadhi ya mafuta. Hii inaisha, hii ambayo tumeanza Kigamboni ni mpaka 2027 na inagharimu bilioni 701. Sasa ukija kuangalia lazima tuweze kupanua wigo zaidi. Tufikirie kuwa na hifadhi ya mafuta kwa mfano maeneo ya bandari, kwa mfano kule Tanga, kule Mtwara, maeneo kama hayo. Lazima tuwe na visima ambavyo vitatusaidia kuhifadhi mafuta. Kwa hiyo na hiyo inarahisisha hata pale ambapo mambo yanakuwa magumu, unachukua kidogo ulichonacho unachanganya kile ambacho umepata katika mazingira magumu, ukichanganya angalau gharama haiendi kumuumiza sana yule mlaji wa mwisho. Kwa hiyo
Nimeona kwenye baadhi ya magazeti Rais Samia akisema tumejipanga kwa ajili ya kuhudumia mataifa mengine. Unafikiri kuna namna ambako labda ujenzi labda wa miundombinu kama hii ya mafuta inaweza kuwa sio lazima sana iwe ni Tanzania, lakini labda mataifa mengine akashiriki?
Of course, kwa sababu ukiangalia meli yetu, ukiangalia bandari yetu ya Dar es Salaam inapokea mafuta ambayo yanakwenda kwenye nchi nyingine. Kwa mfano Zambia na wapi, mafuta yao yanapitia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana kwamba kama ufanisi wa bandari ukiongezeka, maana yake ni kwamba unapata wigo mpana zaidi wa kuweza kuhudumia mataifa mengine mbalimbali, kwa sababu bandari zinazotegemewa sana ni hii ya Mombasa pamoja na hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana kama wigo ukipanuliwa zaidi, ina maana kama ufanisi ukiongezeka kwa bandari ya Dar es Salaam, maana kwamba mataifa mengine na yenyewe pia yatakuja Tanzania. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kufanya kazi au kufanya biashara na mataifa mengine zaidi ya ilivyo hivi sasa, kutokana na kwamba ufanisi umeongezeka kutoka siku 22 mpaka siku 5, siku 7, sio mchezo mzee.
Siku 7 ni kitu kizuri sana, yeah.
Kwa sisi sasa watumiaji wa kawaida, najua tumeshasikia sasa. Ina maana tuanze kwenda kwenye vituo vya mafuta na kujaza magari yetu mafuta full tank au tunafanyaje?
Kiukweli ni kwamba hata ukijaza full tank Salim, utayatumia tu yataisha. Yaani lazima kwa sababu yule asipoyauza yakibaki pale kituoni lazima utakutana na ile gharama ile ile ambayo ameinunulia yale mafuta. Kwa hiyo swala ni kwamba ni kupanga, ni kuchagua kwamba nitatumia mfumo gani wa usafiri hasa katika kipindi hiki ambacho pengine gharama imekuwa kubwa. Sasa haiwezekani kwamba unakuta kwamba mshahara wako wote unatumia kuweka mafuta. Maana yake lazima utafute namna nyingine ya kuweza kufika kazini, kama ni kupakia daladala fresh, kama ni nini, hata kama kule kwenye daladala kutaongezeka gharama kidogo, lakini haiwezi kuwa kama ile gharama ambayo utaingia ya kujaza mafuta. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuchagua na kuweza kuona kwamba ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya hivi sasa. La kwa sababu hatari haitakuwa tu kwenye mafuta, kwa sababu mambo mengine yote yanaenda kuongezeka gharama, kwa maana ya kwamba ule mfumuko wa bei.
Kwa hapa tunazungumzia mpaka bei ya vyakula itakwenda juu.
Yes. Yeah.
Kila kitu kitakwenda juu.
Kila kitu kitakwenda juu. Kwa sababu
Sasa ndio wasiwasi wangu ni kwamba sasa hivi wakati bei bado hazijapanda, tuende sasa hivi masokoni tukaanze kununua viazi na miogo na nini tuanze na
Stop.
Kuna perishable goods hapo. Lazima
kinachopangia sasa hapo ni kila mtu kuwa mchumi. Ni kila mtu kuishi maisha ya ubahili. Kwa maana ya kwamba lazima ujibane ili angalau uweze kutumia ili akiba yako pia ya fedha isipate kuathirika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu usipoweka kwa ubahili kidogo, maana yake ni kwamba kuna wakati utaweka mikono kichwani. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba unaweka mpangilio mzuri zaidi, kwa sababu hili ni sio janga la Tanzania peke yake, kwa sababu mtu anasema hii ni Tanzania. Ni sehemu kote, kwa sababu hata ukienda kule Mombasa, kule Kenya watakuwa wanazungumza habari hii, ukienda kule Uganda, kokote kule, lazima ni habari ya ulimwengu mzima, kutokana na kwamba ya hiki ambacho kinaendelea. Jana ukiangalia, nilikuwa naangalia bunge la Uingereza, habari kubwa ni hii. Kwa hiyo ni swala ambalo usijione kwamba unaweza ukawa special sana kwenye hili jambo. Ni vizuri kuhakikisha kwamba unakwendana na hali jinsi ilivyo.
Na kuna watu ambao wanalisha mashule, kuna watu ambao wanalisha magereza, kuna watu ambao wanalisha vituo vina watu wengi sana.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mbali na swala la familia moja moja, lakini kama uko sahi, kama mtu usipopiga calculations zako vizuri, una watu 2000 3000 na wanakutegemea chakula, inaweza kuwa
Yes. Kwa sababu ukumbuke hata mwanafunzi wale wenye shule watu washalipa ada, wanachohitaji ni watoto wale.
Unaanza kupigia mzazi mmoja mmoja, jamani, vita Irani, ongezeni mkutano.
binafsi
Kwa hiyo
Vaa headphones.
ni namna ya kuhakikisha kwamba unatumia vizuri ile gharama ambayo uko nayo. Kwa hiyo Ni vizuri kuweka mipangilio yako vizuri, lakini vile vile kaubahili kasikosekane katika mipango yako ili mambo yaweze kwenda sawia.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.